Ni bayana sasa kuwa hatua za watoto wa kike wanaokwenda kuchuma huko Saudi Arabia, wakiwemo miongoni mwa Wakenya 30,000 ya walioajiriwa Uarabuni, imekuwa biashara ya kiutumwa, biashara inayofedhehesha wengi na kuishia kuwa misiba iliyojaa majuto. Umaskini ukiwa kisingizio kikuu kwa wengi kukata kauli na kuamua kutafuta riziki katika nchi nyingine. Grace Kaleche mwenye miaka 24 haamini yaliyomkuta alipofika Saudi Arabia kupitia kampuni ya uwakala kutoka jiji la Mombasa inayofahamika kama Abdusalam Agency. Alipewa mkataba na wakala huyo ulioonyesha kuwa angelipwa shilingi 18,000 na iwapo angeshuhudia mateso ya kutopewa chakula au kufanyishwa kazi kama punda. Alikuwa na miezi 3 ya kughairi pale atakapofika Saudi Arabia. Lakini alipofika Saudi Arabia mambo yalikuwa kinyume na matarajio.
Nikiingia jikoni ananispray kwanza. Sasa nikaja nikamuuliza kwa nini unanispray? Akaniambia mimi huwa nasikia harufu lakini huwa sijui ni ya nini. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wewe usimind tu, acha tu niwe nikikuspray.
Kila alivyojaribu kuhimili matusi na kazi zinazopita masaa 12 kwa kila siku ili japo achume na kumuinua mamake ambaye ni mpishi kwenye kibanda hiki Chuda, roho haikuwa nyepesi tena na kutaka kurudi nyumbani. Juhudi za kuwasiliana na wakala ambaye alisimamia matayarisho ya safari yake ziligonga mwamba na kumfanya azue uongo kuwa babake mzazi alifariki na alitaka kurudi nyumbani ili aweze kumzika.
Nikamwambia babangu nimeambiwa amekufa nini. Sasa nikaanza kulia. Akaniambia mimi siwezi kukurelease uende. Wewe kama ni kunini utaona kaburi ya babako after 2 years. Siwezi kukurelease ati uende uzike. Wewe utakaa hapa. Manake first thing nimetumia pesa nyingi kukuleta hapa.
Utumwa haukukoma, alingoja jua lizame ili atoroke hata baada ya Abdusalam kumpa mgongo.
Nikachukua buibui yangu, nikachukua kuna nini nyingine hapo walinipatia inaitwa jalbab. Nikachukua hiyo, nikateremsha kwanza chini na mkoba nyingine nilikuwa niko nao nikaweka hapo karibu na gate, main gate. Sasa nikasema vile nimevaa jalbab inaonyesha sura yangu. Obviously nikitoka nje naweza shikwa na polisi ama nini. Ule msichana alikuwa ameniambia kuna wazee wanaitwa mtawa, wako na madevu na nini, wale wanashika watu wakupeleke polisi alafu wakupeleke deportation hapo jela. Sasa mimi nilikuwa sitaki hivyo kwenda deportation straight, nilikuwa kwanza nipitie embassy ndio nikienda deportation at least niwe niko kwa mikono ya embassy, embassy wajue niko deportation.
Hata alipofika kwenye jumba la kuhamishwa ili asafirishwe hadi humu nchini, aliambiwa kuwa wakala aliyempeleka Saudi Arabia hatambuliki na ubalozi wa Saudi Arabia na kupewa jina tofauti la wakala mwingine.
Sasa mimi hakuniambia kama kuna hizi vitu zote za exit za nini, mimi hakuniambia. Kama kuna tikiti ya ndege basi rudi. Sasa kumbe alikuwa anajua mimi nitapitia hii process yote ya kwenda deportation jela, nitafanya nini.
Anafanya wale wasichana biashara. Yeye ashapokea kile chake ameweka mfukoni wakati ule ametumiwa pesa ya msichana.
Ila sio Grace tu aliyepitia mikono ya Abdusalam na kuishia kuteswa ughaibuni. Aisha Nela Jongo pia ni mkazi wa Vipingo.
Nilikuwa kwa taxi nikaomba simu nimpigie Abdusalam. Sasa kwa nilipompigia alikuwa hapatikani, namba zote zenye nilikuwa nimepewa. Nikapiga sekretari wake nikampata. Sasa nilipompata akaniambia mimi sasa siko ofisini.
Mume wake akiwa ametumiwa ujumbe kutoka mtu asiyemfahamu huko Saudi Arabia akimwambia kuwa mkewe amepata mume mwingine huko Saudi Arabia na haregei kamwe. Uchunguzi wetu ulitupeleka guu mosi guu pili ili kupata kusikia yale Abdusalam alitaka kusema kuhusu malalamishi anayoelekezewa na wasichana waliopitia kampuni yake,
But are you aware there's so many complaints about your agency, the people you're taking?
I know, I know, I know, I know Shanela, I know the issue about Shanela.
So what's going
na alidinda hata kutupokea.
Nchi ya Saudi Arabia ina mfumo unaotambulika kama kafala inayowasimamia wafanyikazi wanaosafiri kutoka mataifa ya nje na kuwapa visa kupitia kwa waajiriwa wao. Pia kutafuta ikama ambayo ni kibali kinachomruhusu anayeajiriwa kuwa chini ya amri ya mwajiriwa wake na idhini ya kuwa ndani ya nchi ya kigeni. Mikataba inayotolewa na mawakala imeonekana kuwa na mushkil, kwani masharti yanayochapishwa kwenye mikataba hiyo imeonekana kutokuwa na uzito wowote, hasa kwa wasichana wanaotoka humu nchini na kuelekea Saudi Arabia kufanya kazi za kinyumbani.
It's about 10% only that are registered, that are working in accordance to the law.
Ikithibitishwa kuwa 90% ya wasichana wanaosafiri kufanya kazi za nyumbani huko Saudi Arabia hutoka maeneo ya pwani kutokana na kushamiri kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Hii ikiwa njia ya kufaidika kwa mawakala hawa kufuatia idadi kubwa ya wanaotafuta kazi.
For the agencies, every person they send to Saudi Arabia, they get up to 400,000 shillings per person.
Hata hivyo, kufuatia matakwa ya baadhi ya waajiriwa kutoka Saudi Arabia wanaotaka wasichana wa Kiislamu kuwa vijakazi wao, baadhi ya mawakala wametumia hoja hii kuwalaghai wengine.
Nikamwambia kwa nini? Kwani contract ya Kenya tulioandika ni hivyo? Mimi niliandika contract nafanya kazi nyumba moja. Akanambia wewe ushakuja hapa utashika amri yangu nitakao mimi, na kama hutofuata nitakavyo mimi basi nitakuchapa mpaka mamako atasikia kilio chako Kenya.
Hii ilinipelekea nimpigie mwanamke anayejitambua kama Fabra huku nikijifanya natafuta kazi.
Halo?
Hello.
Yes.
Asalamu alaikum.
Salam.
Nazungumza na Fabra Agency.
Naam.
Nilikuwa natafuta kazi.
Sasa siuje ofisini.
Ofisi yenu iko wapi?
Yuko hapa Tarabushi. Wewe utakuja tu na CV zako na recommendation letter zako.
Bas. Sikufaidika kutoka kwenye simu hiyo na baadaye kuzuru ofisi yake ambayo kando na kuwasafirisha wasichana kwenda Saudi Arabia, anauza bidhaa za wanawake na za watoto.
Wanasema agent wanafanya makosa, na ndio hawa hawa maagent wanasaidia hawa wasichana kutoka kwa usherati, kutoka kwa mateso.
Lakini kulingana na Ashraf, anadai kuwa pesa alizogharimia kusafiri alijilipia na sio Fabra aliyemsafirisha, ila aliuzwa kwa wakala mwingine. Ungana nami kesho ili kudadisi iwapo serikali imewajibika. Saida Swaleh, makala ya Mchumo wa Kibepari.